Wa My Victory TV, TV yako pendwa kabisa. Desemba 22 tumeandaa kongamano kubwa la kuibua vipaji vya watoto wadogo kuanzia miaka 3 mpaka 17. Hili ni kongamano la kimataifa. Kwa hiyo nikualika kabisa kwa mikono miwili kwamba usikose. Kama una mwanao anaweza kufanya chochote ambacho anaweza kukimudu, ambacho kiko kwenye uwezo wake, ninaomba umlete. Ni Desemba tarehe 22. Mpenzi mtazamaji ambaye unatutazama kwa sasa, ni mwaliko rasmi kwa ajili yako. Mchungaji, mtume, nabii, mwinjilisti, mwalimu, mzazi, mlezi, kama una mwanao, una mtoto, tunakukaribisha kabisa, mlete aje aibue kipaji chake. Kama anaweza kuhubiri, ana kipaji cha kuwa mtangazaji, kuchekesha. Unajua kuwafanya watu wacheke nacho ni kipaji. Yaani unaongea katikati ya watu hapo wanacheka, hicho nacho ni kipaji. Hebu mlete mwanao. Anatamani kuwa kiongozi. Anapokuwa anakaa nyumbani, unamwonaje mwanao? Hicho ni kipaji. Basi mlete tumnoe siku hiyo ya kongamano. Lakini pia tunapoibua vipaji vya watoto, hatuviachi kama vilivyo. Tukishaviona vipaji vya watoto, tunaviinua. Tukiviinua, maana yake tunaviwezesha, hatuvitelekezi. Sio kwamba vipaji vimepatikana vimeonekana eti tuvitelekeze. Hapana, tunahakikisha tunavilea. Mfano, kama ni mwimbaji ameweza kutunga wimbo akaweza, majaji wapo akasema huyu anaweza, tutampeleka studio. Kama ni kwaya, kwa maana kundi la watoto wametoka kanisa lako, wana uwezo kuimba, wanaweza katunga wimbo fanya vizuri, majaji wakaridhia kwamba hawa wamefanya vizuri. Mshindi wa kwanza kama ni kundi watapelekwa studio kurekodi nyimbo 3. Mshindi wa pili watapeleka studio kurekodi nyimbo 2. Mshindi wa tatu atapeleka studio kwa ajili ya wimbo mmoja. Lakini kama ni mhubiri wa Injili, tutakuwa tunampeleka kwenye vituo vya TV na redio kwa ajili ya kunoa chake kuhubiri. 22 2024 ni pale katika ukumbi wa masista pale Kibo Complex karibu na tawi la Yanga. Kama unatoka Bagamoyo shukia Kibo, kama unatokea Mwenge shukia Kibo, au kama unaingia stendi Nyuki pale ni nyuma tu ya Nyuki hapo hapo kiuliza hapo utaingia, tutakwambia shuka kidogo hivi hapo hapo utakuwa umefika. Jamani, nawakaribisha, hebu wakaribisheni jamani.
Nawakaribisha katika kongamano, usipange kukosa.